For me. But yet,
Lakini bado kanisa hili hufundisha kitu fulani cha tofauti na cha kushangaza.
something quite different and amazing. It says, the Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man, but as it were God and the vicar of God.
Angalia, linasema Papa ni wa kuheshimiwa sana, na kwa hiyo ameinuliwa kwamba si mwanadamu wa kawaida. Anaendelea kusema, lakini kama alivyo Mungu ni msaidizi wa Mungu.
Remember, one of the definitions of blasphemy is when one exalts themselves above God or takes the privileges and prerogatives of God, claims equality with God.
Unakumbuka lilisema kwamba moja ya maana ya neno makufuru ni pale wanadamu wanapojikweza wenyewe kuwa zaidi au kuwa sawa na Mungu na kudai kuwa sawa na mamlaka ya Mungu.
Notice, I go on, read this statement.
Chukua hii, anaendelea kusema.
Hence the Pope, according to this Catholic document, is crowned with a triple crown as king of heaven and of earth and of the lower regions.
Hivyo Papa amevikwa taji yenye mamlaka matatu, mfalme wa mbinguni na duniani na kwa madhehebu yote madogo madogo.
The Pope is as it were God on earth, chief king of kings, to whom has been entrusted by the God the direction of the heavenly kingdom.
Papa kama alivyo Mungu anatawala duniani na mfalme wa wafalme. Eti anasema jukumu aliloaminiwa na maelekezo ya Mungu atawalaye wa ufalme wa mbinguni.
That's Louis Ferris in his article on the Pope in Prompta Bibliotheca, volume 6, comes directly from Italy, this Catholic document defining the Pope's role as indeed God on earth.
Huyo ni Lucius Ferraris katika andiko lake la upapa katika Prompta Bibliotheca gombo la 6 kutoka huko Venice, Uitaliano. Hili ni fundisho la Kikatoliki linaloeleza maana kwamba kiti cha papa ni cha Mungu, kama cha Mungu hapa duniani.
Pope Leo XIII urged complete submission and obedience of the will to the church and the Roman pontiff as to, get this, God himself.
Papa Leo ni wa 13 anatoa hoja, anasema, thibitisha kabisa na kujitoa utii wako wote kwa kanisa na kwa Papa wa Rumi kama unavyojitoa kwa Mungu.
You find that in the great encyclical letters of Pope Leo XIII.
Nukuu hiyo utaikuta katika barua za encyclical kuu za Papa wa Leo ni wa 13 ziko New York kule Marekani za mwaka 1903 ukurasa wa 193.
Pope Leo XIII also said in an encyclical letter, June 20, 1894, we, the popes, hold upon this earth the place of God the Almighty.
Angalia nukuu nyingine hiyo inasema, sisi mapapa tunashikilia nafasi ya Mungu mkuu hapa duniani.
So it's very, very clear that the papacy fits the description of Revelation 13.
Kwa hiyo ni wazi kwamba upapa unatimiza unabii wa Ufunuo 13.
2 Thessalonians chapter 2, verse 3 and 4 says, let no one deceive you by any means, for that day, that's Christ's second coming, will not come unless there's a falling away.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na 4 inasema, mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
That's a falling away from truth. That comes first, and the man of sin is revealed, the son of perdition, who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped, so that he sits as God in the temple of God, showing himself that he is God.
Biblia kweli inasema maneno ya ukweli. Tuendelee kusoma. Inaendelea kusema hivi, hata yeye mwenye kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
So here, Revelation 14 describes the beast's power and eventually the mark of the beast.
Kwa hiyo hapa Ufunuo 14 inaelezea uwezo wa mnyama, hususani alama ya mnyama.
Revelation 13 describes the characteristics of the beast.
Ufunuo 13 inaonyesha sifa zote za mnyama.
2 Thessalonians says that there would be a power that would rise up claiming equality with God.
Wathesalonike wa pili anasema kutakuwa na mamlaka itakayoinuka ikidai kuwa sawa na Mungu.
We see that indeed in the Roman system.
Tunaliona hili hasa katika mfumo wa Kikatoliki.
In a variety of symbols, all pointing to the same conclusion.
Katika alama kadhaa zote zina hitimisho linalofanana.
The Roman Church is identified as the beast power of Revelation 13 and Revelation 14.
Kanisa la Kikatoliki linajidhihirisha kama kuwa na uwezo wa mnyama wa Ufunuo 13 na Ufunuo 14.
It's a worldwide system of worship.
Lina ibada ya kiulimwengu.
It receives the seat of its government, its throne, from pagan Rome.
Linapokea kiti chake cha utawala wa kiserikali kutoka katika Roma ya kipagani.
Its leader claims the authority of God.
Viongozi wake hudai kuwa na mamlaka kama ya Mungu.
Its priests claim the divine right to forgive sins.
Mapadri hudai kuwa na haki ya kimbingu ya kusamehe dhambi.
But yet there's another proof, a mathematical proof.
Lakini hapa kuna ushahidi mwingine wa kimahesabu.
Revelation 13 verse 5 says here the beast power was given a mouth speaking great things and blasphemies, and he was given authority to continue 42 months.
Ufunuo 13 mstari wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
What does that mean? The authority to continue 42 months.
Je, hiyo ina maana gani kwamba mamlaka kutenda kazi miezi 42?
Well, in the Bible, as we've studied in this set, in this series, one prophetic day equals one literal year.
Katika Biblia tumejifunza kila siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja.
We call that the day-year principle.
Tunaita ni kanuni ya siku mwaka.
Each prophetic day in the Bible equals a literal year.
Katika Biblia siku moja mwaka mmoja, na sio kila siku katika Biblia ni mwaka mmoja.
Now, that's not every time a day is mentioned in the Bible. In the Bible, when a day is mentioned, it's a day.
Katika Biblia siku inapotajwa ni siku, lakini unapokuwa na wanyama kiunabii, pale Biblia inaposema amesimama juu ya mchanga wa bahari, mnyama mkubwa katika mchanga wa bahari, kinywa chake kama kinywa cha simba na miguu yake kama ya dubu, na mwenye umbo la kufanana na chui.
But when you have prophetic beasts, when the Bible says, I stood upon the sand of the sea, saw a great beast rise up out of the sea, and his mouth was like a lion, feet like the feet of a bear, and he had a dragon, it's like a dragon, and like a leopard.
Angalia mahali pengine tunaletewa mifano ya kufanana na joka, na huyu anafanana kama chui.
When you see all of those composite symbols, then you know that's not a literal animal.
Angalia unapoona hiyo yote mifano ya mifanano, na unajua kuwa si mnyama halisi.
So when you have symbolic prophecy, you also have symbolic time periods.
Hivyo unapokuwa na mifano ya kiunabii unakuwa pia na mida yake ya mifano.
Now, in the Bible, one prophetic day, as we've mentioned, equals one literal year.
Sasa katika Biblia siku moja ya kiunabii imetajwa kuwa ni sawa na mwaka mmoja.
Numbers 14:34 says, every day for a what?
Hesabu 14:34, kila siku kuhesabiwa mwaka.
A year.
Ezekieli 4:6, nimekuagiza siku moja kwa mwaka mmoja.
Ezekiel 4:6, I've appointed you each day for a what? A year. One prophetic day equals a year.
Siku moja kiunabii, mwaka mmoja.
Now, in biblical times, there were 30 days in a literal month.
Sasa katika nyakati za Biblia kulikuwa na siku 30 katika kila mwezi.
So if you have 42 months where this beast power would reign, 42 times 30 would equal 1,260 prophetic days, or 1,260 literal years.
Hivyo tumepewa miezi 42 ya utawala wa huyu mnyama. Angalia 42 mara 30 sawasawa na siku 1260 ambayo ni sawasawa na miaka 1260.
In the ancient calendars, often the Egyptians, the Hindus, the Assyrians, the Hebrews, often you'll have these 360 days in a year.
Katika kalenda nyingi za zamani, angalia ya Kimisri, Kihindu, Kiashuru na ya Kiebrania, zote zilikuwa na siku 360 kwa kila mwaka.
They didn't begin to develop the 365 fourth day calendar until later.
Ni baadaye tu imekuja kujitokeza tukaanza kutumia kalenda za Gregory wa Kikatoliki yenye siku zaidi ya 360.
So the point is, they had 30 days often in 12 equal months, 1,260 years of literal time, 1,260 days prophetic time.
Kwa hiyo pointi ni kwamba kalenda za zamani zilikuwa na siku 30 na kufanya mwaka kuwa na siku 360. Ndivyo tulivyozipata kwa mahesabu ya kiunabii.
Now let me give you a little history of
Nikualike katika mwendelezo wa somo hili katika vipindi vinavyofuata.